Naam, bwana, ni mwendelezo wa sakata zima la Diamond Platnumz kufanya kazi na moja kati ya wasanii wakali kabisa wa hip hop kutoka Marekani, namzungumzia YG au vipi bwana 400. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond Platnumz baada ya kufanya kazi na YG ni kwamba sasa hivi bwana tumepata video ambayo inaonyesha wakiwa wanashuti, wako behind the scene wakati wanashuti video ya wimbo ule ambao unafahamika kwa jina la Street Love, ambapo ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ndiye amesimama kwenye chorus. Na by the way, kama nilivyozungumza jana kwamba Diamond Platnumz ametisha sana kwenye upande wa hiyo chorus ambayo ameipiga by the way, kutokana na kwamba imeonekana kwamba ni moja kati ya chorus bora kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz. Na by the way ni kwamba humo ndani Diamond bwana ameimba kama kijana wa Kimarekani, mix matusi ya kizungu na nini, unaelewa kwamba hii bwana ni nyimbo ambayo kutokana na character ambayo yuko nayo YG, YG anajulikana kama gangster rapper huko Marekani, kwa hiyo obviously lazima hivyo vitu viwepo au vipi bwana? So ngoma ni kali, chorus ni kali na it's official. Tumepata behind the scene footage zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na shoot video na YG, na it means kwamba tayari ngoma imeshatoka na tumefuatilia huko YouTube. Tumefuatilia kwanza YouTube kwa by the way. Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi hapa Tanzania tu kwanza imeshaanza kutrend. Yaani kitu ambacho ni cha ajabu sana kwamba Diamond ameshirikishwa tu lakini ngoma ina trend hapa Bongo katika streaming platform, baadhi ya streaming platform hapa Tanzania. Umeona bwana? Lakini tumeenda YouTube huko, kitu ambacho tulikizungumza jana kwamba katika ngoma ambazo ameziachia katika hii album ya YG, katika ngoma ambazo ameziachia bwana, watu wengi sana walikuwa wanasikilizia ngoma ya Diamond ambayo amefanya na YG, je, ita perform vipi? Kwa sababu Watanzania sasa hivi wameonyesha kuisupport sana, na hicho ndio kitu ambacho kweli nimekiona huko YouTube. Ngoma ziko nyingi. Huyu YG ametoa ngoma takriban 20, zinakaribia 20 by the way, lakini katika ngoma hizo ni kwamba ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz ndiyo yenye views wengi zaidi. Nadhani hata yeye mwenyewe pia atakuwa amenotice hilo kwamba okay, katika ngoma zote ambazo nimeziachia katika album huko YouTube zote zina views wa kawaida, lakini aliyofanya na Diamond ina views zaidi ya laki mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Ni kwamba YG ameachia ngoma inaitwa Only OF ambayo yenyewe ina views 15,000. Zote hizi ameziachia jana by the way. Alafu kuna hii hapa inaitwa Violence, hii hapa ina views 12,000. Kuna hii hapa inaitwa Malibu ambayo amefanya collab na wasanii wengine wakubwa tu huko Marekani, ina views 18,000. Kuna ngoma inaitwa Right Now ina views 11,000. Kuna ngoma inaitwa Conquer, hii ngoma ina views 4,000. Kuna ngoma inaitwa Interlude, hii ngoma ina views 2,000. Umeona views walivyokuwa chini. Alafu kuna ngoma inaitwa Rescue Me ambayo amefanya na Ty Dolla Sign, hii ngoma bwana ina views 9,700. Ngoma inaitwa Pimp My Ride ina views 6,800. Ngoma inaitwa My Favorite ambayo hii amefanya na wakina Kehlani ina views 7,900. Ngoma inaitwa Go Breezy, hii ngoma bwana ina views 20,000. Ngoma inaitwa Hawaii, hii ngoma ina views 9,000. Kuna ngoma inaitwa Colors, hii ngoma ina views 11,000. Kuna ngoma inaitwa It's Giving ambayo amefanya na Ty Dolla Sign tena ina views 10,000. Kuna ngoma inaitwa I'm in Love ina views 6,500. Kuna ngoma inaitwa Stupid, hii ina views 3,000. Kuna ngoma inaitwa Love Make ina views 2,800. Umeona zote hizi zina views hazijazidi views 9,000 au 20,000, yani hazivuki hata 20,000. Kuna ngoma inaitwa Put in My Hand, hii hapa ina views 14,000. Kuna ngoma inaitwa She Pretty, hii hapa ina views 26,000. Lakini ngoma ambayo amefanya na Diamond inaitwa Street Love, hii ngoma ina views 120,000. 120,000. Hii ndo ngoma pekee katika albamu hii ya YG ina views wengi. Hiki ndo kitu ambacho hata jana nilikisema kwamba Diamond alivyoposti tu katika kurasa wake wa Instagram, na nilisema kabisa kwamba kitendo cha Diamond kuambia watu waende wakacheki hiyo ngoma ambayo amefanya na YG, nilijua kabisa kwamba wabongo hawawezi wakamwangusha Diamond kwa sababu tuko vizuri kwenye mambo ya mitandao, yani kukusupport, yani msanii wa Tanzania akiwahisi mashabiki zake kwamba bwana nendeni sehemu fulani mkaangalie kitu fulani online, wabongo wanaenda. Kutokea kwenye show ni issue, lakini kwenye swala la kusupport online wako mbele, na hicho ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Hii ndio ngoma pekee katika album ya YG ina views wengi, ngoma ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz peke yake. Kwa hiyo Diamond ana potential kubwa sana kusema ule ukweli. Diamond ana balaa zito. Kwa ile ndio ngoma ambayo imekuwa successful so far. Umeona? Na jana nilikwambia kwamba Hii ngoma sio tu kwamba labda inafanya vizuri YouTube kuliko ngoma nyingine zote za albamu hiyo. Ngoma nyingine zote zina views 20,000, 5,000, 2,000. Hii aliyofanya na Diamond na views 200,000 na 120,000. Lakini pia vile vile ni kwamba tumepita katika page tofauti tofauti, pia tumeangalia kwa mfano hata Wasafi wenyewe wameposti kuhusiana na mafanikio ya hiyo ngoma. Sasa hivi ukipita katika huko Boomplay, ukipita Audiomack, ni kwamba iko on trending. Umeona bwana? Hii bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend sasa hivi hapa Tanzania. Umeona ukienda kwenye kwa mfano ukiingia kwenye mtandao wa Boomplay, yani ukiingia Boomplay sasa hivi unakuta kwamba hii ngoma ndo iko on trending na ndo top searched songs ndani ya wiki hii, na imetoka jana tu, lakini iko kama top searched songs katika ngoma tatu ambazo zinafuatiliwa zaidi. Kuna namba 3 Wololo, namba 2 Nani ambao amefanya Zuchu, na namba 1 ni Street Love ya YG na Diamond Platnumz. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond ana nguvu kiasi gani. Nadhani hata wao wenyewe huko wa Marekani, timu ya YG nadhani watakuwa wamenotice hicho kitu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapo bwana tunasikilizia video. Yaani hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kinasubiriwa kwa hamu sana, ni kuona hiyo video unyamwezi utakuwaje. Na hii video by the way nilishakupa update kwamba ilishashutiwa tokea mwaka jana, lakini sasa hivi kuna zile behind the scene footage clips zile za behind the scene wakiwa wanashuti zimeanza kuvuja mitandaoni na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo promo inaendelea, lakini promo ya Diamond alivyoposti tu katika ukurasa wake wa Instagram tayari bwana jambo limeenda, views wanakimbia katika ngoma hiyo tu kuliko ngoma nyingine zote ambazo Diamond, ambazo huyu YG amezitoa na wasanii wengine wakubwa tu huko Marekani. Umeona bwana. Lakini pia vile vile tumeona Billnass naye pia amesupport hiyo ngoma, na huyu YG amerepost ile post ya Diamond Platnumz katika Insta story yake. Lakini pia ukipita katika Insta story, tumepita katika Insta story ya YG, tumekuta pia Billnass naye pia amepostiwa kutokana tu na kwamba amesupport hii ngoma inayokwenda kwa jina la Street Love ya Diamond ambayo amefanya na YG. So situation iko hivyo bwana. Na wewe pia ukiwa kama mdau, katika unazungumziaje hii issue? Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Yaani hicho ndo kitu cha msingi zaidi, ni wewe kuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Yaani ukiwa karibu nasi, unakuwa unapata notification. Yaani ukisubscribe na kubonyeza kengele inayotokea pale mbele, basi unakuwa unapata notification kwa kila video ambayo tunakuwekea hapa Trend TV. So subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.